E bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Foxe TV? Kwa mara nyingine tunaletea uchambuzi mbalimbali unaohusiana na mambo ya Bongo Flava. Usiache kusubscribe hapo na kulike na kucomment chini hapo chini. Utakuwa umetisha sana sana, na pia hata ukishare kwa wana ambao wanasupport hizi kazi za entertainment mbalimbali ambazo zinatokana hapa Bongo, utakuwa umetisha sana. Ni mimi pia Alejman na hii ni Foxe TV. Leo tunakuja kuchambua kitu kimoja ambacho kinaendelea sana soko mpaka la music kukua sana Bongo Flava. Tofauti na hip hop na tofauti na muziki mingine. Toka mwaka 2001 tunaona kuna msanii mbalimbali ambao walikuwa wamefanya vizuri, kina Mr Nice, walikuja kina wasanii kama Mr Nice. Mr Nice alikuwa ni msanii ambaye alikuwa sana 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 kwa kasi na muziki wa Bongo Flava akaufanya upande chati mpaka Kenya, wapi huko. Ukawa ni mziki ambao umetrend sana Kenya, wapi wakajua hesi Tanzania kuna mziki ambao unaitwa Bongo Flava. Ukimzungumzia msanii kama Mr Nice, alikuwa ni msanii ambaye alikuwa ameshika mashabiki wengi sana hususan Tanzania, na ni msanii wa kwanza ambaye alikuwa akitrend, alipendwa na watoto na wakubwa. Yeah. Mr Nice alikuwa msanii ambaye alishaanza kupata mafanikio. Mr Nice ni msanii ambaye ukimzungumzia kwa mwaka 2001 ni msanii ambaye alikuwa ashikiki kabisa East Africa. Alivunja rekodi kwenye uwanja mbalimbali pia. Toka hizo takwimu toka mwaka 2001 mpaka 2002, 2003 mpaka sasa hivi 2021, 2021, tunaona kabisa kuna pengo ambalo lilikuja likakasi sana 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 sana. Mr Nice akawa amezizima. Lakini pia sasa hivi tunaona msanii Diamond Platnumz ndo anaipeperusha vizuri bendera ya Tanzania na bendera ya Bongo Flava. Unapomzungumzia Nasibu Abdul unamzungumzia Diamond Platnumz, na unapozungumzia Bongo Flava unamzungumzia Diamond Platnumz. Diamond Platnumz amefanya vitu vingi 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 sana, hususan kufungua record label. Record label ambayo inafanya vizuri sana kibongo bongo, basi utaizungumzia WCB. WCB ni label ambayo inakuja kwa kasi na inafungua nafasi za kazi nyingi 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 kwa vijana ambao wa Tanzania wanaenda kupata pale nafasi hizo. Tunaona kuna msanii wa kwanza kabisa akamchukua alikuwa ni Harmonize. Harmonize pia akaenda akafanya vizuri vizuri. Mwisho siku naye amefungua record label yake ambayo ni Konde Gang. Lakini pia katika michango hiyo yote utamzungumzia Diamond Platnumz, utamzungumzia Nasibu Abdul. Kwa moja kwa moja unakuja kujua kabisa mziki wa Bongo Flava Nasibu Abdul ameutoa kutoka alipoachia ngazi Mr Nice, basi yeye akaupokea. Alipopokea kile kijiti, basi mpaka sasa hivi hataki kukiachia hicho kijiti. Anakuambia yeye ndo mfalme wa Bongo Flava, hakuna kama yeye. Lakini pia wapenzi watazamaji huwa na wapenzi wafuatiliaji wanaweza wakasema, kwa nini umemwacha Alikiba? Alikiba. Yeah. Alikiba ni msanii ambaye naye pia ana challenge kubwa sana kwenye hii Bongo Flava. Na ukimzungumzia Alikiba ni msanii ambaye akiki hataki drama drama, ni msanii ambaye yupo kivyake vyake, yeye anafanya kazi, anatoa hit song, hataki kushindana na watu kwa ajili ya maneno maneno hivi na hivi, sijui utajiri, sijui nini nini. Yeye ni anafanya kazi. Lakini ukimzungumzia Alikiba pia naye ana mchango mkubwa sana katika game ya Bongo Flava. Au unasemaje mashabiki? Au unasemaje wapenzi watazamaji wa Foxe TV? Nadhani kuna vitu vichache sana ambavyo nimeongea hapa, ukitazama kuna vitu ambavyo umevimaster kidogo na kuna vitu ambavyo nimekukumbusha kwa namna fulani au namna nyingine. Basi kama kuna vitu ambavyo ni baadhi ya vitu ambavyo tumejadili siku hii ya leo, kama kuna mapungufu ambayo umeyaona unaweza kucomment hapo chini. Tunapata ushauri mbalimbali na unaweza kusema kitu gani ambacho umejifunza kutokana na hii video fupi ambayo tumeifanya hivi sasa. Ni kipindi ambacho kitakuja hivi punde. Kwa tunahitaji ushauri wenu na tunahitaji komenti zenu. Kwa usiache kushare na kusubscribe hapo chini kwa vipindi vingine vizuri zaidi. Utakuwa umetisha sana sana. Ni mimi Alejman na hii ni Foxe TV. Ciao, one love.
Eyo, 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 mko poa wa Tanzania na East Africa na dunia nzima. Naitwa Haji Adam, Baba Haji, Sharukani wa filamu za Kitanzania. Unaitazama Foxe TV. Karibu sana, usiache kuendelea na hii TV. Ni nzuri kwa habari mubashara. Karibuni sana.